Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini. Nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Sio.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Mifupa hii ya katikati.
Na unaieleza kabisa vizuri kabisa. Wewe unajua.
Mimi alinielezea hivyo.
Nataka kusema unjui kabisa.
Na ulikuwa unajua maana yake, ulikuwa unajua sababu yake ama alikuelezea yeye kwani daktari?
Sio daktari, alikuwa ameniambia aliajiriwa.
Yeah. Wewe una watoto? Si una watoto?
Eh.
Aha. Na venye alikuelezea hivyo, wewe ulichukulia aje ukisema kabisa kutoa mifupa sijui nini katikati, wewe ulichukulia?
Mimi nilimwambia achane na hiyo kazi, sio nzuri. Ndio aliniambia akiwa analipwa. Nikamwambia achane na hiyo kazi.
Anaweza fanya aje kazi yenye halipwi?
Mi hapo sijui, juu aliniambia akiwa analipwa.
Aliacha lini hiyo kazi?
Mwezi wa 6 mwaka ingine.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yaani madamu wewe umekuwa sasa ni kiburi kabisa, utaongea venye unataka.
Si kiburi. Sasa hapa hata ukiangalia nani anaweza zikwa hapo? Kama hata hii tunataka
Shimo ya choo na sile ndio choo. Hii ni shimo ya choo.
ile imejaa, hii ndio sasa tunataka kujenga ingine.
Mbona hii mchanga inatolewa hapa ikirudishwa hapo unaniambia ni shimo ya choo? Kwa nini?
Ukichimba shimo, si tulikuwa tunaweka mchanga hapa. Sasa hapa si ndio tunataka kutengeneza hako kakitu kajuu kachoo. Kwani tulikuwa tu
Wapi ya mama yake?
Ama unakataa nikufungulie?
Hebu fungua.
Ndio hiyo. Niamini sasa.
Okay.
Ameenda chao chao.
Kama kanje sasa amenda. Andu amo kama mbizila bange itile. Nao kama kuna ngana mabingu ya. Na makulie menda chao. Masi ati ni mathukie malike. Na mathukie mali na mambe yongu nenda tieva. Mamienda tindekuo. Moka mamulije kunyumba konthe. Mambe yo piyo nyata nilete pio.
Nyumba yakwa imalikasia niki? Yeah? Nenda kukune. Imalikasia nyumba iki.
Ninilete pio mami. Nimbe wangai. Hata no kivi mukulie.
Ni nini inaendelea? Ni nini mama?
Ninilete
Siongee tu Kiswahili tusikie kitu mnasema. Mnasema nini?
Namuuliza na alikuwa anaingisha nyumba yangu kwa nini?
Ni makosa kukuja na tumekuja ni nyinyi tunatafuta. Ni
hata
Si
makosa tukikuja.
nimekataa.
angeniita nimfungulie.
Na si ndio kwa sababu tumekuja akasema uko shambani, tungekosa kukuja na amesema uko kwa shamba. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Catherine.
Aha. Mimi naitwa Godfrey. Huyo mwenzangu anaitwa Emily.
Emily.
Ya, sisi ni maafisa wa polisi na tumekuja huku kutoka mbali. Tumefika hapa kwa sababu ya hii boma yako kuna mtu tunatafuta anaitwa Joel. Joel ni nani?
Joel ni mzee yangu na yuko karibu.
Aha. Hebu tuelezee Joel anafanya kazi gani?
Joel alikuwa anafanya kazi Nairobi. Wanapeleka huko kwa dustbin, wanapeleka huko.
Sasa mama, sisi tunatafuta huyo Joel. Na ndio maana tumetoka all the way kutoka mahali tumetoka, tumefika huku. Na sababu tumefika hapa tukapata msichana wako hapa kwa mlango, tukamuuliza uko wapi. Na ndio tumeuliza akasema mzee ametoka, akasema uko kwa shamba. Na ndio maana tunashughulika tukiangalia, akatuambia uko kwa shamba. Sasa tulikuwa tunataka kujua wewe hii biashara wewe unahusika ama ni mzee ndiye alikuwa anahusika, kwa sababu sisi tunatafuta yeye na kuna wengine tayari tumeshakamata tayari. Na mzee wako huyu msichana pia ndio suspect mwingine ambaye tuko amelala sel vile unamuona hivi. Na ndio tumekuja na yeye akatudirect mpaka wapi huku. Sisi hatungejua huku kama si huyu. Sasa ndio nataka unituelezee vizuri ni nini inaendelea.
Mzee wangu alikuwa anafanya hiyo kazi na akakuja akaacha na akaokoka. Na yuko karibu saa hii.
Ako wapi?
Ako kazi.
Wapi?
Sijui mahali alienda na sina simu.
Alitoka saa ngapi?
Alitoka asubuhi.
Alikuwa anafanya kazi gani yenye umesema?
Ya kibarua.
Kibarua gani?
Ya kutoa watoto mfupa hii ya katikati.
Na unaieleza kabisa vizuri kabisa. Wewe unajua.
Mimi alinielezea hivyo.
Nataka kusema kabisa.
Na wewe ulikuwa unajua maana yake, ulikuwa unajua sababu yake ama alikuelezea yeye kwani daktari?
Sio daktari.
Yeah.
Alikuwa ameniambia aliajiriwa.
Wewe una watoto? Si una watoto?
Eh.
Aha. Na venye alikuelezea hivyo, wewe ulichukulia aje ukisema kabisa kutoa mifupa sijui nini katikati, wewe ulichukulia?
Mimi nilimwambia achane na hiyo kazi, sio nzuri. Ndio aliniambia akiwa analipwa. Nikamwambia achane na hiyo kazi.
Anaweza fanya aje kazi yenye halipwi?
Mi hapo sijui, ndio aliniambia akiwa analipwa.
Na aliacha lini hiyo kazi?
Mwezi wa 6 mwaka ingine.
Kwa hivyo aliacha last year mwezi wa 6. Na saa hii anafanya kazi gani saa hii tunaongea?
Ya kibarua.
Kibarua, unajua ni vizuri tuambie
Kibarua gani hiyo?
Kibarua fulani.
hii na hii na hii.
Kama saa hizi tumekupata shamba, wewe ni kulima ulikuwa unalima. Si hata ukituelezea tunaona unatoka shamba. Yeye ametoka kwenda kufanya kazi gani?
Ya kibarua ya kulima.
Na simu yake iko wapi? Tumpigie.
Ako na simu, mimi sina simu.
Na sasa wewe msichana last mlifanya hii kazi lini? Kama huyu mzee aliacha kazi last year.
Hata hatujamaliza mwezi.
Kwa hivyo amekuwa tu juzi, huyu ni kutudanganya tudanganya.
Bado tunapatanaga na yeye. Tunafanyaga bado hiyo kazi.
Si unasikia venye anasema bado anapatana na yeye.
Na sasa tunaamini nani?
Sasa nani tunafaa kuamini?
Mtaniamini juu mimi ndiye namjua tunafanyaga kazi na yeye.
Unafai muamini mama yangu. Baba yangu analalanga kila siku kwa nyumba.
Hapana,
Kitambo ndio hakuwa anakuja kila siku na sasa anakujanga kila siku.
uongo.
Ofisa, nani anasema ukweli hapa?
Sasa na mna community aje? Uko na simu yake? Ako na simu?
Hapana. Yeye ako na simu, mimi ndiye sina.
Na sasa mna communicate aje?
Ndio mpatane.
Kama wewe hauna simu. Nataka kujaribu kutuonyesha nini wewe?
Kuna mahali tunapatananga.
Wapi huko?
Huko tunapatana huko Ukambani.
Ukambani wapi? Kwani saizi tuko wapi? Huko si kwake?
Oh, tuko kwake.
Mama, hebu tuelezee vizuri. Hii mambo ni serious, si mchezo tunaongea. Nataka sisi tumetoka mbali. Venye unatuona hivi tumetoka mbali. Na ndio tunafanya msako kwa sababu ya hii tumekamata wengine na huyu sasa ndio ule tumekamata juzi. Ndio akatupa hii direction ya kukuja wapi huku Ukambani.
Yeah.
Na ndio akatuambia vizuri kwamba huyu mzee Joel anaishi wapi na mpaka ametuleta mpaka hapa. Na unaona huyu mtu tumemtoa wapi? Tumemtoa Nairobi. Unaona? Mpaka tumefika na yeye hapa. So hatuja kuja mchezo hapa na usione kama ni rahisi. Ni vizuri utuambie ukweli kabisa. Wewe unajua aje mzee wako vizuri kabisa na utuambie ukweli. Kama bado anafanya hii kazi, wewe tuambie. Usitudanganye. Uanze kutupeleka hivi na hivi kwa sababu si mchezo. Hapa kuko venye tuko hivi, lazima tutoke na mtu hapa. Kama ni mzee wako na kama utaficha mzee wako ni wewe tunaenda na wewe mpaka station.
Wewe tunabeba wewe.
So ni wewe useme ukweli. Sitaki utupeleke hivi hivi utuzungushe.
Sio kumpeleka hivi. Alitoka na akaacha hiyo kazi. Anaenda vibarua saa hii.
Na tutampata aje?
Labda apigiwe simu.
Simu yake si uko na namba yake?
Namba niko nayo.
Huyu msichana unamjua?
Mimi huyu simjui.
Wewe unajua mama?
Wewe si uongee.
Tunauliza unajua mama?
Mama simjui.
Je, wewe unajua msichana?
Hiyo mzee hajawahi kuelezea mambo ya familia yake ama nini?
Sijawahi muona.
Hapana. Tulikuwa biashara, hatukuwa tunaongea mengi.
Ofisa, hii kitu tusipochunguza kabisa itakuwa na shida kubwa sana. Huyu amesema bwana yake aliacha kufanya hiyo kazi na ule anasema
Na kwa sababu inaonekana unajua vizuri sana, kwa sababu wakati tu nimemuuliza direct to the point, ameenda mpaka kuongea mambo ya huyo mama wa huyo mzee venye alikuwa akifanya sijui kuza.
Direct.
Ndio nimemuuliza wewe una watoto? Anasema ana watoto. Wewe ulikuwa unakubali mzee anafanya kazi mbaya hivyo na ni mzee anakuja analeta pesa ya laana kama hizo na mnakula na yeye hapa?
Alikuwa anafanya na akaniambia alipwi, ndio alikataa hiyo kazi.
Wewe si ulisema mlikuwa mnalipwa?
Tulikuwa tunalipwa vizuri sana.
Hai?
Huyu mama unajua anafaa hata yeye apelekwe ndani sababu
Sasa huyu tunamweka ndani sasa juu.
Sasa madam, mimi kenye kiko kwa sababu hatujapata mzee na tumekuja kwako. Si ni kweli? Na tumekupata wewe na sisi hatujaona mzee. Na uzuri umeelezea vizuri kabisa alikuwa anauza, kumaanisha wewe pia wewe ni mtu ambaye unajua kenye kilikuwa kinaendelea. Na kwa sababu ya uchunguzi wangu mimi tunaondoka na wewe mpaka station.
Hivyo ndio tukubaliane, kwa sababu wewe ndio tumepata na uzuri umetuelezea. Hii si tulikuwa tunataka information. Kama umetuelezea alikuwa anauza hizo bone marrow, kumaanisha unajua. Hakuna venye unaweza kaa na mzee wako kama anafanya kazi na haujui. Sasa uzuri umesema unajua na unajua venye ilikuwa inafanya. Kwa hivyo mlikuwa mnafanya wote mkawacha, si ni kweli?
Hapana, mimi sikuwa nafanya. Mimi nilikuwa nalea watoto.
Yeye akienda kufanya hizo kazi akikuletea pesa mkikula na watoto wako. Wale wengine wakikufa, lakini yeye akileta pesa nyinyi mkikula na hao wengine wako, si ni kweli?
Mimi mna enjoy.
Hapana.
Sasa hapana haja na alikuwa anafanya kazi gani? Si umesema alikuwa anafanya kazi ya kutoa hizo nini na anakuletea pesa.
Alikuwa akanielezea wakati aliacha hiyo kazi.
Lakini wakati alikuwa anafanya sasa alikuwa analeta pesa mnakula wote, si ni kweli?
Hiyo wakati sikuwa najua anafanya gani. Wakati aliacha ndio alinielezea.
Na kwani huku unamuuliza hizo pesa anatoa wapi?
Mimi nilikuwa najua ni kazi tu. Sikuwa najua.
Bora tu kule. Hmm?
Si mtu akikwambia naenda kazi unajua ni kazi tu.
Tena si ungefuatia ni kazi gani hiyo?
Nilikuja kufuatilia aki ibinda yila wakolile we ayo nafuatilirie.
Hmm.
Sasa ni wewe tunaenda na wewe station saa hizi. Tuende tu kwa station, uende uandikishe statement pale, kila kitu venye unatuelezea. Hakuna njia ingine tutafanya hapa.
Na hakuna kosa mama yangu amefanya.
Atapikiwa simu.
Mama yangu amefanya kosa gani ili mumbebe?
Tumepata yeye, si yeye anatuelezea habari zenye tuko nazo. Sisi tunatafuta vitu kama hizo zenye anaongelea. Si anaongelea habari tunatafuta.
Na yeye hakufanya hivyo, baba ndiye alikuwa anafanya hivyo. Amewambia baba ndiye alikuwa anafanya hivyo, sio yeye alikuwa anafanya yeye.
Na kwa sababu tumepata yeye na yeye ndiye anaelezea, tutaenda naye station, aenda elezee kila kitu, tutajulia hapo.
Hapana, mama yangu aendi, gojeni baba akuja ama mpigie baba
Apikiwe simu.
Kwa hivyo sisi tutakaa hapa, tumekaa chini tunangojea baba yako.
simu. Na yeye mama yangu aendi, mama yangu afanyangi kazi kama hiyo. Mama yangu tunakaanga na yeye hapa.
Mama, hebu toka twende, wacha mambo mingi. Toka twende. Tembea.
Lukai, wampigie simu.
We madam, wacha kukuwa na hiyo kiburi uko nayo, unasikia?
Ndukai, ndukadhima mikala vau.
Wacha hiyo kiburi uko nayo.
Endi, mpigie baba ako na simu, mbona msimpigie simu?
Tumpigie simu, sisi tuna namba yake.
Si tutawapea namba, tuko na namba, si tunaweza piga. Hii. Mbebe mamangu. Mnabeba mamangu wa nini?
Mimi sitaki hiyo mambo yenu. Tokeni kwa compound yangu. Mimi nitaita askari.
Waende. Hata mimi endeni. Nyinyi hata tuwajui.
Sasa unaita askari gani na sisi ni askari? Unataka kuita askari mgani?
Hata tuwajui, tutawaamini aje?
Sasa umeanza hata wewe kurusharusha mdomo juu, si ndio mama?
Sio kurusha rusha. Juu namwambia ukweli na nyinyi hamtaki kusikia.
Unajaribu tuambia nini sasa? Tutoke twende. Tunaondoka na wewe.
Yaani madam, wacha nikwambie.
Ukaelezee mbele.
Sisi hamtashinda mtufanyisha mchezo wa kujua. Wewe umeeleza vizuri kabisa mzee alikuwa anafanya kazi ya kutoa mifupa kwa watu. Na ndio nimekuuliza vizuri kama alikuwa anatoa vizuri, wewe unajua vizuri alikuwa anafanya kazi gani. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi ya kuua watoto wa watu, akikuletea wewe pesa ukikula na watoto wako. Wako wanakuwa
Na juu ni yeye alikuwa anafanya hiyo kazi, nipee simu nimpigie. Akuje amwelezee. Juu mimi hiyo mambo sijui.
Lakini unasikia amesema vizuri, akasema bwanake alikuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hivyo anajua hiyo maneno.
Na aliacha.
Aliacha lini? Na huyu anasema ni mwezi mmoja saa hii imeisha.
na kupatia simu, uandika namba yake umpigie.
Aliacha kitambo.
Na usijaribu kumwambia ati afisa polisi wako hapa kwa hii boma. Ukiongea hivyo mimi juu sijamuona tutaenda na wewe.
Tunaondoka na wewe sasa hivi.
Andika namba yake hapo umpigie. Sasa
Pia namba.
Muongezee mwangaza.
namba yangu iko kwa hiyo simu yake ama ya hii simu si ni yangu.
Mwangaza.
Haoni, muongezee mwangaza ofisa.
Pia namba ya.
Mwekee namba. Mwambie asome. Seme namba.
Andika wewe mwenyewe namba yako hapo na upige na simu tu ndio iko na pesa. Weka loudspeaker ndio nisikie kama mnatudanganya hapo.
Acha tusikie.
Hello. Ukawabe andu meukwenda. Ikalate.
Umemwambia nini?
Nimemwambia harakishe.
Kwa nini mwezi ongea Kiswahili? Kwa nini mnaongea Kikamba?
Mimi sina shida, wacha aongee venye wataongea, lakini mimi kama hakuji si tunaenda na yeye.
Juu ajui hiyo Kiswahili.
Kwani itakusumbua? Siende tumepata na ameongea ukweli, amesema vizuri alikuwa anauza, kwa hivyo anajua. So asipokuja si ni yeye tutaenda naye, pengine hata alikuwa kwa hiyo group. Sasa tutashinda tunang'ang'ana na hiyo.
Ako mbali.
Ameniambia yuko mbali anakuja.
Ofisa, huyu anafaa afanyiwe uchunguzi sana.
Hata ndio huyu.
He.
Hivyo mnakuja na ukora, mnaitoa Nairobi, mnaivukisha mpaka Ukambani ndani. Na wewe sasa kazi ya kuuza nini, ya kuuza watoto inakusaidia nini? Kukunywa pombe?
Angalia msichana mdogo.
Kuna kazi inakusaidia ama ni kukunywa pombe na kuchanganyikiwa na kaa kama wazimu?
Inanisaidia, mimi naona kama inanisaidia.
No, fanya nini?
Kukunywa pombe. Ukikunywa pombe ndio inakusaidia wewe, ukiua watoto wenyewe, na wewe una watoto wewe.
Sina.
Kwa hivyo ukaona uwe wa wenyewe kwa sababu wewe una, ukaona uwe wale wengine wakufe, wewe hutaki kujua. Kama wewe ungeuliwa wakati ule ungekuweko sahihi. Yes mzee. Habari ya wewe? Si tuko hapa kwako bana. Tumefika kwako. Ni habari yako? Wewe ndio unaitwa Joel? Okay. Sawa, si tuko hapa kwako na sisi ndio tumesema upigiwe simu ukuje. Huyu ni nani kwako? Ni bibi yako. Na huyu? Okay. Na huyu pia ni? Sawa sawa. Mimi naitwa Godfrey. Mimi ni afisa wa polisi. Na tumeelekeza kwako na huyu. Huyu msichana unamjua? Unamjua huyu?
Mtoto kidogo hakuoni.
Unamjua? Eh? Unamjua? Wewe unajua huyu mzee? Siongee na kuuliza unamjua? Unamjua?
Unaenda wapi?
Namjua.
Unamjua?
Hebu muangalie vizuri.
Unamjua?
Nyinyi wawili mnajuana?
Huyo anaitwa Joel.
Na kwa nini mnataka kudanganyana? Mbona mzee unasema humjui? Kwa nini unasema humjui? Eh? Ni kunyamaza sasa, si kwa kuna kuongea. Haumjui?
Hamuongei?
Love that you show me, I cannot take it for granted.